Yeah. Hamisa Mobetto ametengeneza rekodi mpya kwenye mtandao wa Instagram baada ya kuwa ni mwanamuziki, mwigizaji na mjasiriamali wa kike kutokea Tanzania ambaye anaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 11.6, akifuatiwa na Wema Sepetu ambaye ana jumla ya followers milioni 11.5, na hivyo inamfanya kuwa ni malkia wa nguvu ambaye ana ushawishi zaidi kwenye platform hiyo kwa Afrika Mashariki. Tunaye msimamizi wa brandi Hamisa Mobetto anaitwa Mangoma, my brother. Hebu tusanue ni mkakati gani ambao mmeutumia wewe pamoja na timu yako kufanya brandi Hamisa Mobetto kuwa kwenye hiyo nafasi? What's poppin'?
Kwanza kabisa ilikuwa ni strategy ya kwa mwaka jana tulitumia mziki. Kama unakumbuka tulitoa EP, tulijitahidi kufanya promotion kubwa sana, tuliweza kuchezwa katika vituo tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti Afrika. Hiyo ilituongeza sana mileage, umeona, in terms of engagement. Kuna watu wengi walikuwa wanamfahamu zaidi, wakawa wanataka kujua zaidi. So muziki sisi ulisaidia sana, na strategy mojawapo ambayo ilifanya tuongeze value pamoja na mashabiki wapya, unaona. So hiyo ni moja, lakini ya pili content, ya tatu repetition. Tumejitahidi kumanage repetition yake, sababu kila siku amekuwa akimaintain image yake kwenye jamii, kwenye masuala ya serikali, masuala ya kidini, masuala ya kifamilia. Kwa hiyo tumejaribu kumaintain hiyo, ni kazi kubwa of course, lakini kupitia kumanage hiyo image yake, repetition yake, umeona akiwa anafanya vitu vingi vya ajabu sana, yes, vya ajabu ambavyo havi make sense kwenye makundi yote ya kijamii. Kwa hiyo kupitia hivyo vitu vichache nilivyosema kwa sasa hivi vimesaidia kuifanya brand yake iwe value na watu wengi kuthamini kile anachokifanya, na unaona followers wanazidi kuongezeka kwa sababu kila mtu anataka kujifunza kitu fulani, sasa kwenye age ya wadada wa chuo hivi, yes, na pia hata kuna baadhi ya watu wazima wanamwangalia kwenye jicho lingine, wanasema okay, anafanya decision zilizokuwa sahihi, anafanya movement ziko sahihi. Kwa hiyo inasaidia sana kuongeza value. So sometimes it's not about followers tu au engagement, sometimes hizi code of conduct, the way ambavyo unajijenga mwenyewe kwa kupitia pia tamaduni zetu za Kitanzania.
Okay, so yupo kwenye nafasi gani kwa wanawake ambao wanavuta pesa nyingi zaidi kupitia mitandao yake ya kijamii kwa Afrika Mashariki? What's poppin'?
Najua kuna jarida lishamlink kama yeye ni most influential female influencer kwa East Africa. Okay. Kuhusu price siwezi jua kwa sababu ni ngumu kidogo kujua kwa sababu kila mtu anaingia mikataba yake, inakuwa sometimes ilikuwa ni mikataba ya siri, mtu anaweza kukwambia hivi lakini ikawa tofauti. So nachokijua Hamisa Mobetto ni influencer namba 1 East Africa kwa upande wa kike. Unaweza kwa Google in terms of following, in terms of influence, in terms of engagement, unaona, na wadada wengi wanamtazama kwenye upande wa fashion na upande wa biashara.